Hii ni the last tour tunafanya as Sauti Sol indefinitely, kumaanisha kwamba hata in the next 2 months tunaweza tukarudi. Lakini yani mashabiki wametuonyesha love na pia sisi wenyewe tumerusha, yani tumemwaga damu, machozi, mate, kila kitu kwenye stage. Yani kumaanisha kwamba yani imekuwa ni exchange nzuri sana yani ya hisia kati ya sisi na mashabiki, na tumeenjoy sana maze. Tunasema ni asante sana.
Fans wametushikilia sana muda mrefu, na ni vigumu sana upate vikundi ambavyo vinakaa kwa muda mrefu kama vile ambavyo sisi tumekaa. Na sasa ni kitu ambacho hiyo ni one of our biggest achievements, to be able to kukaa tu yani katika muda huo wote. Na hata katika ndoa unajua, katika kama ama watoto wa mtu mmoja, inafika wakati ambapo lazima mtawanyike kidogo ndio pia hata mgrow individually, unaelewa?
Baada ya msimu huu wa baada ya Marekani tunafanya tour Europa na East Africa pia. Kuna mashows tayari tumepanga, so Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Congo pia tutaenda. So tutafanya yani a whole inclusive tour, yani kila mahali ambapo tunaweza enda lazima tuende. Alafu tutamalizia na Soulfest yenye ni festival ya kikwetu December. Yeah.
Wanunue tikiti kama kawa kama dawa, itakuwa stima na maji, na yeyote ambaye anakuja kujishirikisha nasi anajua mambo yetu tayari. Kwa hivyo yani we are looking forward kuwaona, na ni hayo nitasema tu kwa sasa, lakini itakuwa ni stima na maji.
Kuna vitu vingi ambavyo watu hawaoni, of course. Yani, wacha nikwambie, why we love each other so much is our stupidity in private.